Batini
Wa ilmu alqalbi, na ukitaka utata ilmu wal ilmu laduni, na ukitaka utata ilmu
ya mbele.
Maka ilmu laduni ile alioambiwa yule Musa pale aliposema yeye anajua kidogo, akamwambia anenda utamkuta mja wetu atainahu min ladunna Ilma, atainahu min, tumempa kutoka mbele yetu sisi elimu, ndio inaitwa ilmu laduni.
Ilma.
Hii inakuja, umeelewa eh? So ilmu mchezo mchezo, na ndio maana Mayahudi hawaitaki, kwa sababu ni ilmu ambayo inakuja kusimamisha hasa ihsan. Na daraja kubwa sana ya ihsan. Anytime you'll be yani katika caution, attention. Sawa eh? Tizama wewe, mimi nikiwa sipo hapa na nikiwepo, huoni tofauti unavyojihisi wewe eh?
Ndio.
Ndio elimu hii hapa. Ukiwa na elimu hapa inakutengeza vile kwa Mungu na kwa wakubwa zako. Kuna watu leo wanatutaka tukiwa na mashaka zetu tuonekana tumekaa na washikaji zetu tu. Sawa?
Ndio.
Shekhe unampa nafasi yake kubwa kuliko ya baba. Shekhe ana nafasi kuliko baba, shekhe wako. Lakini huwezi kuambiwa hilo isipokuwa ufundishwe na watu wa tasawuf, na watakwambia kwa nini. Mmoja katika aimatul ayan alitembelewa kwa wakati mmoja na wazee wake wawili kwa mpigo, mmoja shekhe wake, mmoja babake mzazi. Akaambiwa babako kaja pale, na shekhe kashuka. Akauliza shekhe kafikia wapi? Kamba shekhe kafikia anashuka Magufuli, baba anashuka feri. Akaenda kwa shekhe kumpokea. Watu kamwacha babake, kaenda kumpokea shekhe wake. Akaulizwa akasema naam, kwa sababu babangu kanitoa akhera kanileta duniani, lakini shekhe ananitoa duniani anarudisha akhera.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Umehifadhi vitunguu hayo hujui. Babangu kafanya fanya kajipambanisha kanitoa akhera kanileta huku katika uwanja afisi. Ndio umuhimu wake. Mzee kanileta duniani, lakini shekhe anapambana sana, ana kunirudisha akhera vizuri. Kwa hiyo huyu muhimu sana, kwa sababu huyu ndio alifanya mimi nimjue baba ni nani. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini Man alladhi qala li.
Ihsana.